Leo nataka nikwambie hivi kwamba ukiwa hapa duniani hutakiwi kuogopa chochote. Nikiwa na maana gani? Watu wengi wanaogopa kuchukua maamuzi ya kukataliwa au kukatawa kwa sababu wanahisi kwamba hivi nikishakipoteza hiki kitu nitakipata wapi? Nitakirudishaje? Kitakujaje? Lakini yule atafutaye kuokoa nafsi yake ataiangamiza, na yule anayepambana iathiri nafsi yake ataiokoa. Unapompoteza mpenzi asiyeeleweka, unaokoa nafsi yako. Unapomshikilia mtu asiyeeleweka, unazika nafsi yako. Maisha hapa duniani, cha kudili nacho cha kwanza ni thamani ya maisha yako. Kitu kisicho na thamani hakuna mtu atahangaika nacho. Kitu kisichojipenda hakuna mtu atakayekipenda. Watu wengi wanapambania wapendwe, wapendwe, wapende, lakini ukifuatilia asilimia kubwa ya watu hawajipendi. Nataka nikwambie, kama haujipendi sahau kupendwa. Kama haujithamini sahau kuthaminiwa. Kama haujikubali sahau kukubalika. Watu wanaopendwa, wanaothaminika, wanaokubalika, ambao wameteka kwenye tasnia yoyote, iwe ya biashara, ya mapenzi, ya kitu chochote, ni wale watu ambao wametambua thamani yao ni kubwa kuliko uwezekano wao wa kukataliwa. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.